Ya Shabani. Alikuwa anasumbuliwa muda mrefu, alikuwa anapoteza fahamu muda mrefu, lakini alikuwa ameshapona. Jana alikuwa ni mzima kabisa, ameondoka ameniaga. Maana nimepika mchana chakula ubwabwa amekula. Alipokula tumekaa tu jioni, mama akamwambia hivi, "Naomba nigongelee nani dirisha pale humu jikoni, maji yanakuwa yanaingia humo mwenye alikuwa analala baba." Wanasema hivi, "Njoo ambu toka nje usikilize." Wanasema Baba Kiso amekufa mwenye bajaji. Ndio nikasema mnasemaje? Ndio nikaondoka nikachukua gauni nikavaa, nilivyovaa nikatoka nje ndio nikaanza kulia.
Kuna tukio limetokea mtaani kwangu, kuna mlinzi kakutwa amefia kwenye bajaji. Nimepigiwa simu na mwenye duka kwamba kuna mlinzi kafia, mlinzi wake kafia kwenye bajaji. Nikawa nimekwenda hapo. Baada ya kufika hapo nikakuta wananchi wengi, lakini tukamchunguza chunguza ni kwamba majeraha hana. Kwa tumelipigia jeshi la polisi, nashukuru walifika kwa wakati, lakini wamekuja uchunguzi wa awali, pamoja na kwamba mimi sio msemaji mkuu, lakini inaonekana hakuna dalili zozote za kupigwa.